Kwa majina naitwa France Kalitusi, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka mkoa wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo mjini.
Mhm. Ndio.
Namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Nimetoka katika kanisa la AGT Majaliwa chini ya mchungaji Topista Mlope.
Okay.
Ndio.
Umeanza lini kuimba France Kalitusi?
Nimeanza muda kidogo tangia nianze huduma ya uimbaji.
Ndio. Okay. Ilikuwa mwaka gani?
Mpaka sasa na miaka kama 5 kwenye huduma, lakini 5 hiyo katika nianza kwenye, kwa sababu mimi ni mwalimu wa kwaya pia.
Okay.
Kwa hiyo katika kwenye kwaya huko ndo nilipoanzia huko.
Mhm.
Ndio.
France Kalitusi, wimbo wako wa kwanza uliupa jina gani?
Wimbo wangu wa kwanza niliita Asante Baba.
Asante Baba.
Yes.
Kwa nini Asante Baba?
Asante Baba kutokana kama ukisikia kwenye ule wimbo mambo mengi amezungumzia, amelinda asubuhi, mchana, jioni, amelinda magonjwa na ajali, ameniepusha na balaa zote ambazo zilikuwa zimeandaliwa na muovu juu ya maisha yangu, lakini Mungu amenilinda.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo katika hayo nizoimba zote nipitia changamoto hizo.
Changamoto gani hizo France?
Mimi nakumbuka nishawahi kutekwa.
Okay.
Katika watu ambao walitekwa, mmoja wapo ni mimi hapa.
Yalikuwa mazingira gani hayo France?
Nilitoka nyumbani mkoani nikaja kufanya kazi kwa mtu, lakini baada ya kuja kufanya kazi kwa mtu, ule mtu alikuwa anakaa Ulaya.
Ndio. Mm.
Sasa baada ya kuwa anakaa huko nchi za nje, akaja na mume wake ambaye ni mzungu.
Ndio. Mm.
Sasa ule na Yesu alihisi kama mzungu amekuja, labda si unajua tena, unajua labda kazi na pesa.
Mm.
Sasa baada ya kuja ule mtu kufika, mimi kiukweli nilikuwa sijui kinachoendelea kwa sababu nyumba ilikuwa ni ya ghorofa.
Ndio.
Usiku kama ilikuwa saa 3 hivi, wengine bado mapema, yes.
Saa 3 usiku bado mapema lakini. Mm.
Wengine wanakula kwenye ngazi, tunapiga sote, tunaongea huku na huku.
Mm.
Baadaye tukasikia mbwa anaanza kubweka.
Ndio.
Wale mbwa kwanza kubweka, akabweka, akabweka wale mbwa.
Mm.
Nikasema kuna nini? Kutokana na Kiswahili nilikuwa sijui vizuri kwa sababu nilikuwa nimetoka kijijini.
Okay.